Yes, okay, shalom shalom, Bwana Yesu asifiwe, mwana wa Mungu. Ninakusalimu kwa jina la Yesu Kristo popote pale unanifuatilia. Karibu tena kwenye saa ya uamsho ulimwenguni. Leo tena kwa neema ya Mungu tutaendelea na somo letu linalosema kuketi mbingu ya saba pamoja na Kristo katika Roho. Kuketi mbingu ya saba pamoja na Kristo katika Roho. Nafikiri tuliangalia part 1, part 2, na leo tena tutaendelea kutokea kitabu cha Mwanzo sura ya 3 na ule mstari wa 23 na mstari wa 24. Fungua Mwanzo mstari wa 23 na wa 24. Tutatokea tena kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya 23 na 24, lakini leo nitaenda kuzungumzia maeneo manne yaliyoko mbingu ya saba. Maeneo manne mbingu ya saba. Kwa hiyo sasa fungua hiyo, inasema kwa hiyo Bwana Mungu akamtoa katika bustani ya Edeni ailime ardhi ambayo katika hiyo alitwaliwa. Basi akamfukuza huyo mtu, akaweka makerubi upande wa mashariki wa bustani ya Edeni na upanga wa moto uliogeuka huko na huko kuilinda njia ya mti wa uzima. Nitatokea tena hapo leo. Ukisoma mstari wa 23 nasema kwamba kwa hiyo Bwana Mungu akamtoa katika bustani ya Edeni. Bwana Mungu akamtoa katika bustani ya Edeni, huo mstari wa 23. Mstari wa 24 neno la Mungu linasema kwamba basi akamfukuza huyo mtu. Kama nilivyoelezea kutokea hapo mwanzo kwamba Bwana Mungu akamtoa, aliyetolewa ni Adamu mwili, lakini basi akamfukuza huyo mtu. Aliyefukuzwa ni Adamu roho, yani alifukuzwa mbinguni, akawa hana nafasi tena mbinguni, au akawa hana nafasi tena mbingu ya saba kukaa na Mungu. Na ndio maana Mungu akaweka makerubi kiasi kwamba mwanadamu alikuwa haruhusiwi kwenda kupanda mbingu ya saba. Leo tena nitatokea hapo, unaweza ukafuatilia part 1 na part 2. Hilo jambo nimelielezea sana. Kwa hiyo hapa tuliangalia tafsiri ya mbingu ya saba, tuliangalia tafsiri moja. Leo tena tutaendelea kuangalia tafsiri nyingine kama tatu hivi au nne, ili upate kunielewa ninaposemea mbingu ya saba ninamaanisha nini. Tutaangalia tu haraka haraka ili tuweze kuiangalia maeneo manne yaliyoko mbingu ya saba. Maeneo manne yaliyopo mbingu ya saba. Hebu tuendelee kuangalia tafsiri. Tuliangalia tafsiri ya kwanza, tuangalie tafsiri ya pili. Tafsiri ya kwanza unaweza kurudi part 1 na part 2, utapata maelezo zaidi na zaidi. Hebu fungua Zaburi. Zaburi tafsiri nyingine inatoka kwenye Zaburi sura ya 27 na ule mstari wa 4. Neno la Mungu linasema, neno moja nimelitaka kwa Bwana, nalo ndilo nitakalolitafuta, nikae nyumbani mwa Bwana siku zote za maisha yangu, niutazame uzuri wa Bwana na kutafakari hekaluni mwake. Naposemea mbingu ya saba, namaanisha nyumbani mwa Bwana au mahali pasiri pa Bwana. Naposemea mbingu ya saba, tafsiri nyingine ni nyumbani mwa Bwana au mahali pasiri. Daudi alikuwa anasema kwamba neno moja alikuwa anataka kwa Bwana, nalo ndilo alikuwa analitafuta kila siku, kwamba akae nyumbani mwa Bwana siku zote za maisha yake, asitoke nyumbani mwa Bwana, akitafakari uzuri wa Bwana na akiutazama uzuri wa Bwana na kutafakari hekaluni mwake. Kwa hiyo ninaposemea mbingu ya saba, inamaanisha kwamba mtu ukae utafute neno moja tu hii siku zote za maisha yako, uitafuta neno la kukaa na Bwana nyumbani mwa Bwana siku zote za maisha yako. Unapokuwa umekaa nyumbani mwa Bwana au mbingu ya saba, utakuwa pale sasa unauona uzuri wa Bwana. Uzuri wa Bwana ni nini? Uzuri wa Bwana ni kuponywa magonjwa. Uzuri wa Bwana unakuwa hauna huzuni tena. Uzuri wa Bwana unakuwa hauna madeni tena. Uzuri wa Bwana unakuwa hauonewi na wachawi. Uzuri wa Bwana unakuwa na nguvu za Mungu. Uzuri wa Bwana, Mungu anakulinda siku zote za maisha yako, kwa sababu uzuri wa Bwana, hakuna uzuri wa kufananisha na uzuri wa Bwana. Hakuna kitu chochote ambacho unaweza kukilinganisha na uzuri wa Bwana. Unapokuwa nyumbani mwa Bwana, ukiutazama uzuri wa Bwana, hauwezi ukawa na magonjwa, hauwezi ukawa na huzuni, hauwezi ukawa na shida, kwa maana ukiwa pale ni uzuri wa Bwana, ni uzuri wa Bwana. Kwa hiyo Tafuta neno moja tu, kukaa nyumbani mwa Bwana, kukaa mbingu ya saba, ili utazame uzuri wa Bwana. Unapokuwa pale hakuna magonjwa tena, unapokuwa pale hakuna huzuni tena, unapokuwa pale unakuwa na amani tele, kwa maana utakuwa unautazama uzuri wa Bwana, kwa maana utakuwa unautazama uzuri wa Bwana. Nisikilize kwa makini sana, nisikilize kwa makini sana. Anaposemea mbingu ya saba, jambo lingine namaanisha mahali patakatifu palipoinuka. Ninaposemea mbingu ya saba, namaanisha mahali patakatifu palipoinuka. Ukiona mtu ana magonjwa, ukiona mtu ana madeni, ukiona mtu ana huzuni siku zote za maisha yake, ina maana hayuko nyumbani mwa Bwana, ina maana hajaketi mbingu ya saba. Ukiona mtu anakabwa na wachawi, ukiona mtu anaonewa na nguvu za giza, ina maana hajakaa mbingu ya saba, hajakaa nyumbani mwa Bwana, na uzuri wa Bwana hauko pamoja naye, kwa maana hayuko mbingu ya saba, mahali patakatifu palipoinuka. Fungua Isaya sura ya 5, Isaya sura ya 5 na ule Isaya sura ya 57 na ule mstari wa 15. Fungua Isaya sura ya 57 mstari wa 15. Maneno ya Mungu yanasema, maana yeye aliye juu, aliyetukuka, akaaye milele, ambaye jina lake ni mtakatifu, asema hivi: nakaa mimi mahali palipoinuka, palipo patakatifu, tena pamoja na yeye aliye na roho iliyotubu na kunyenyekea, ili kuzifufua roho za wanyenyekevu na kuifufua mioyo yao waliotubu. Ina maana kumbe, maana yeye aliye juu, maana yeye Mungu aliye juu, aliyetukuka, akaye milele, ambaye jina lake ni mtakatifu, asema hivi: nakaa mimi mahali palipoinuka, nakaa mimi mbingu ya saba, pamoja na roho za wanyenyekevu na roho za wale waliotubu na roho za wale walioikataa dunia, nakaa nao mahali palipoinuka. Mahali palipoinuka patakatifu ni mbingu ya saba. Kwa hiyo ukiwa na moyo ulionyenyekea, ukiwa na moyo uliotubu, unakaa na Bwana mbingu ya saba na kuifufua mioyo yao waliotubu. Kwa hiyo Bwana, ukiwa umeketi mbingu ya saba, unakuwa na uwezo wa kuifufua mioyo. Mioyo iliyokufa unakuwa na nguvu ya kuifufua. Unapokuwa umekaa na Bwana, anakupa uwezo wa kufufua vitu vilivyokufa. Unapokuwa umekaa na Bwana, anakupa nguvu ya kufufua biashara iliyokufa, anakupa nguvu ya kufufua vipawa vilivyokufa, anakupa nguvu ya kufufua kila kitu kilichokufa kwenye maisha yako. Ukiona vitu vimekufa, vina roho tena ya ufufuo, ina maana haujaketi na Bwana mbingu ya saba, hauna na Mungu, haukai na Mungu mbingu ya saba u katika dunia hii. Nisikilize kwa makini sana. Ninaposemea mbingu ya saba, namaanisha mahali patakatifu palipoinuka kama Isaya 57 mstari wa 15 inavyonena. Lakini naposemea mbingu ya saba, namaanisha ukifungua Waefeso sura ya kwanza na mstari wa Efeso sura ya kwanza mstari wa 21. Waefeso sura ya kwanza mstari wa 21, neno la Mungu linasema, juu sana kuliko ufalme wote na mamlaka na nguvu na usultani na kila jina litajwalo, wala si ulimwenguni humu tu, bali katika ule ujao pia. Ninaposemea mbingu ya saba, tafsiri yake ni juu sana kuliko ufalme wote na mamlaka na nguvu na usultani na kila jina litajwalo, wala si ulimwenguni humu tu, bali katika ule ujao. Ina maana naposemea kuketi mbingu ya saba, namaanisha kukaa juu sana kuliko falme za wachawi, kuliko nguvu za waganga, kuliko mamlaka za dunia hii, kuliko magonjwa. Ni juu sana, ni juu sana, ni juu sana, ni juu sana kuliko ufalme wao wote. Na naposemea kuketi mbingu ya saba, namaanisha kukaa pamoja na Bwana juu sana. Tafsiri nyingine, fungua Wakorinto wa pili. Wakorinto wa pili, Wakorinto wa kwanza, sorry. Korinto wa kwanza, Wakorinto wa Wakorinto wa pili sura ya 12 mstari wa kwanza mpaka wa 4. Wakorinto wa pili sura ya 12 mstari wa kwanza mpaka wa 4. Neno la Mungu linasema, sina budi kujisifu, ijapokuwa haipendezi, lakini nitafikiria maono na mafunuo ya Bwana. Namjua mtu mmoja katika Kristo, yapata sasa miaka 14, kwamba alikuwa katika mwili sijui, kwamba alikuwa nje ya mwili sijui, Mungu ajua. Mtu huyo alinyakuliwa juu mpaka mbingu ya tatu. Nami namjua mtu huyo kwamba alikuwa katika mwili sijui, kwamba alikuwa nje ya mwili sijui, Mungu ajua, ya kuwa alinyakuliwa mpaka peponi, akasikia maneno yasiyotamkika ambayo haijuzu mwanadamu ayanene. Naposemea mbingu ya saba namaanisha peponi, ambapo pale sasa unakutana na Mungu na unakutana maneno mazito na unakutana siri nzito ambazo haijuzu mwanadamu wa kawaida azinene. Unapokuwa pale unakuwa na maono mazito ambayo sasa kwa wengine unaweza kujisifu. Unapokuwa pale unakutana mafunuo mazito. Unapokuwa pale, unapokuwa katika mwili unaweza kuwa mbingu ya saba. Unapokuwa katika roho unaweza kuwa mbingu ya saba. Oh, haleluya, haleluya. Jesus, Jesus, Jesus. Raka pasutu yanda mashika parama riki pisatata. Kwa hiyo kuketi mbingu ya saba inamaanisha kuketi peponi, na unapokuwa pale unakutana Bwana na unaona siri nzito na maono mazito na mafunuo mazito ya kila namna. Amen, amen. Kwa hiyo nimekufungua akili kidogo ninaposemea mbingu ya saba. Leo tena nataka tu nizungumzie maeneo manne yaliyoko mbingu ya saba. Maeneo manne yaliyoko mbingu ya saba. Pale mwanzo katika utangulizi nilikwambia kwamba Mungu anasema halioni kanisa lake. Nilikwambia Mungu halioni kanisa lake. Leo nitaenda kukuonesha kwamba halioni kanisa lake kwa nini. Haya maeneo manne yaliyoko mbingu ya saba ndiyo yale yanayotakiwa kufikiwa. Haya maeneo manne yanatakiwa kufikiwa, na yasipofikiwa kanisa linakuwa halionekani. Haya maeneo manne yasipofikiwa, kanisa la Mungu linakuwa halionekani. Nisikilize kwa makini sana. Nisikilize kwa makini sana. Hayo maeneo manne yanawakilisha mtu mmoja aabuduye katika roho. Haya maeneo manne yanawakilisha mtu mmoja aabuduye katika Mungu. Kwa hiyo haya maeneo manne yako ndani ya eneo moja. Ni maeneo manne lakini yako ndani ya eneo moja. Ni maeneo manne ambayo yako ndani ya eneo moja. Haya maeneo sasa tutaenda kuiangalia moja moja na kwa kujifunza kwa upana zaidi. Leo nitaanza na eneo la kwanza kulingana na muda. Kama utaruhusu tutaangalia eneo la kwanza na eneo la pili. Tutaangalia eneo la kwanza na eneo la pili. Kwa hiyo nisikilize kwa makini sana. Nisikilize kwa makini sana. Eneo la kwanza ni maombi. Ni eneo la maombi. Kumbuka nimekwambia ni maeneo manne, lakini haya maeneo manne yako ndani ya eneo moja. Na tunaposemea haya maeneo manne yanawakilisha mtu mmoja tu aabuduye katika Mungu. Na haya maeneo ndiyo yanatakiwa kufikiwa, na haya maeneo manne yako mbingu ya saba. Na yasipofikiwa, Mungu anasema halioni kanisa lake. Eneo la maombi. Hili eneo kazi yake ni kupokea maombi ya waombao duniani. Hili eneo kazi yake ni kupokea maombi ya waombao duniani. Mtu ukiwa unaomba, unasafiri mpaka eneo la maombi mbingu ya saba. Mtu unapokuwa unaomba unasafiri moja kwa moja au unaonekana mbingu ya saba kwenye eneo la maombi ukiwa na maombi yako. Kwa hiyo kumbuka tulio jifunza huko nyuma, kumbuka yote tuliojifunza huko nyuma ili uweze kunielewa vizuri sana. Kwa hiyo fungua Mathayo sura ya 6.
Sura ya 6 na ule mstari kuanzia wa 5, kuanzia mstari wa 5. Kumbuka Mungu aliweka msingi wa kanisa lake kwenye Mathayo kuanzia sura ya 6, sura ya 5, ya 6 na ya 7. Msingi mzima wa kanisa umeundwa kwenye Mathayo sura ya 5 na ya 6 na ya 7. Kwa hiyo unaweza kuwa unasoma kila siku tu sura ya 5, ya 6 na ya 7 ukawa umekamilishwa katika Mungu. Neno la Mungu linasema mstari wa 5 sasa, Mathayo 6 kuanzia mstari wa 5 na kuendelea, nitaelezea polepole. Tena msalipo msiwe kama wanafiki, kwa maana wao wapenda kusali hali wamesimama katika masinagogi na katika pembe za njia, ili waonekane na watu. Amini nawaambia, wamekwisha kupata thawabu yao. Mstari wa 6, bali wewe usalipo, ingia katika chumba chako cha ndani, na ukiisha kufunga mlango wako, usali mbele za Baba yako aliye sirini, na Baba yako aonaye sirini atakujazi. Mstari wa 7, nanyi mkiwa katika kusali msipayuke payuke kama watu wa mataifa, maana wao huzani ya kuwa watasikiwa kwa sababu ya maneno yao kuwa mengi. Mstari wa 8, basi msifanane na hao, maana Baba yenu anajua mnayohitaji kabla ninyi hamjamwomba. Nisikilize kwa makini sana. Kwa hiyo eneo hili ni eneo kati ya maeneo manne yaliyoko mbingu ya saba, ambayo hayo maeneo manne yako ndani ya eneo moja, na haya maeneo yanamwakilisha mtu mmoja aabuduye katika roho. Na kazi ya hili eneo ni kupokea maombi ya wanaoomba kutoka duniani. Eneo hili katika mbingu ya saba halijafikiwa na watu wengi kwa sababu ya kukosa maarifa na kwa sababu ya kukaa katika mwili na kukaa katika nafsi. Ya hili eneo hauwezi ukalifikia bila kuwa na maarifa ya rohoni. Kwa hiyo nisikilize kwa makini sana sana. Kwa hiyo tena msalipo msiwe kama wanafiki. Kwa maana wao wapenda kusali hali wamesimama katika masinagogi na katika pembe za njia, ili waonekane na watu. Amini nawaambia, wamekwisha kupata thawabu yao. Watu wengi wamekwisha kupata thawabu yao. Watu wengi hawajapata majibu kutoka kwa Mungu. Wameomba muda mrefu, wamekuwa na magonjwa, wamekuwa na shida, hawapati majibu yao. Sio kwamba Mungu hataki kuwapa majibu, ila ni kwa sababu hawajui kuketi na Mungu mbingu ya saba. Hawajui kulifikia hili eneo la maombi ambalo lipo katika maeneo haya, ambayo maeneo manne ambayo yako mbingu ya sita. Kwa hiyo kwenye eneo hili kuna asilimia ndogo sana ya maombi kwa sababu ya unafiki na kwa kusali katika masinagogi na katika pembe za njia, ili watu waonekane na watu, ili watu waonekane na watu kwamba wao wanasali, kwa kujisifu kwamba wewe ni mwana maombi, kwa kujisifu kwamba wewe huwa unafunga na kuomba, kwa kusali ili uonekane na mchungaji wako, kwa kuomba ili uonekane na watu, na kwa unafiki. Hili eneo sasa, hili eneo halijafikiwa kwa maombi na unaweza usilifikie. Na linaposhindwa kufikiwa kimaombi, Mungu anasema kwamba halioni kanisa lake. Kwa hiyo sasa, vitu vya kuzingatia kabla haujaanza kuomba ili kulifikia eneo hili la maombi mbingu ya saba, ili uweze kuonekana mbingu ya saba na maombi yako yaweze kujibiwa, na ili upate thawabu yako, usiishie kupata thawabu yako wewe mwenyewe ambayo sio sababu ya Mungu. Ukisoma mstari wa 6, neno la Mungu linasema, bali wewe usalipo, ingia katika chumba chako cha ndani, na ukiisha kufunga mlango wako usali mbele za Baba yako aliye sirini, na Baba yako aonaye sirini atakujazi. Kwa hiyo wewe usalipo, kwa mfano Ukiwa na chumba kimoja tu kama mimi hapa, utaingia chumba kipi? Ina maana kumbe utashindwa kusali? Hapana. Anachomaanisha hapa, hamaanishi kuingia kwenye chumba chako na kujifungia huko na ukasema kwamba nimefika mbingu ya saba, na kusema kwamba maombi yangu yamefika mbingu ya saba, katika eneo la maombi, katika eneo linalowakilisha maombi. Anaposema kwamba bali wewe usalipo, ingia katika chumba chako cha ndani. Ina maana chumba chako cha ndani ni roho yako. Ingia katika roho yako, na ukisha kufunga mlango, ina maana kuingia kwenye chumba chako cha ndani ni kuomba katika roho, ni kuingia rohoni. Na anaposemea kufunga mlango wako, unamaanisha sasa ni kufunga mawazo na kufunga fikra na taarifa zote za mwili na nafsi. Inamaanisha ukisha kufunga sasa, ina maana unapoenda kuomba ili ulifikie hili eneo, ni lazima ufunge fikra, ufunge mawazo, ufunge taarifa zote za mwili na nafsi. Unapofunga hivyo sasa, basi anasema basi usali mbele za Baba yako aliye sirini, na Baba yako aonaye sirini atakujazi. Unapoenda mbele za Mungu ukiwa hauna mawazo mengine, unapoenda mbele za Mungu hauna mawazo ya watoto, hauna huzuni, hauna manunguniko, unaingia katika roho, unaingia katika chumba chako cha ndani na unakuwa na uwezo wa kulifikia eneo hili. Kwa nini eneo hili halina maombi? Kwa nini eneo hili halijafikiwa? Kwa nini eneo hili sasa na watu wachache na maombi kidogo? Ni kwa sababu watu wanaomba katika mwili kama nilivyokuambia. Ni kwa sababu watu wanaomba ili watazame na watu. Ni kwa sababu watu wanaenda kuomba wakiwa na mawazo mengine. Ni kwa sababu watu wanaomba ili watazamwe na watu, wanaomba wakiwa na mawazo mengine, na ndio maana eneo hili halijafikiwa. Jambo la pili, ili uweze kulifikia hili eneo, ili uweze kulifikia, tusome nafikiri kuanzia mstari wa 8. Mstari kuanzia wa 7, Mathayo 6 kuanzia mstari wa 7. Nanyi mkiwa katika kusali, msipayuke payuke kama watu wa mataifa. Maana wao huzani ya kuwa watasikiwa kwa sababu ya maneno yao kuwa mengi. Neno la Mungu linasema kwamba kwamba msisumbukie ya dunia, kwamba utafuteni kwanza ufalme wa Mungu na mengine mtazidishiwa. Usisumbuke ule nini, unywe nini, na maana hayo mataifa huyatafuta. Ina maana kuwa kuomba kama mtu wa mataifa ni kumwambia Baba, naomba unipe gari, Baba, naomba unipe nyumba, Baba, naomba unipe viatu. Hiyo sasa, kwa hali hiyo hauwezi ukalifikia eneo hili katika mbingu ya saba. Kitu pekee anasema sasa, mstari wa 9, basi ninyi salini hivi: Baba yetu uliye mbinguni. Ili kulifikia ili eneo ni lazima uwe umfanye Mungu kuwa baba yako. Umfanye Mungu kuwa baba yako. Ina maana mfanye Mungu kuwa baba yako kwa kuwa na mahusiano na yeye vizuri. Mfanye Mungu kuwa baba yako kwa kumwabudu. Mfanye Mungu kuwa baba yako kwa kuwa na mahusiano vizuri. Ina maana hapa kinachoangaliwa ni uhusiano wako na Mungu, ni kumfanya Mungu kuwa baba, ndipo unakuwa na uwezo wa kulifikia hilo eneo. Lakini ni kumtukuza Mungu, ni kufanya ufalme wake. Unapofanya ufalme wako uje, ina maana unakuwa sasa na uwezo wa kufanyeje, wa kulifikia hili eneo la maombi. Kwa hiyo unaweza kusoma hapo mpaka mstari wa ngapi? Mstari wa 13 mpaka wa 14 15. Kwa hiyo anasema kwamba kwa maana mkiwasamehe watu makosa yao, na Baba yenu wa mbinguni atawasamehe na ninyi. Bali msipowasamehe watu makosa yao, wala Baba yenu hatawasamehe ninyi makosa yenu. Ina maana unapokuwa na uchungu hujasameheana na mtu, unapokuwa umekosana na mtu hujamsamehe, hauwezi ukalifikia eneo hili. Watu wengi wanaenda kumwomba Mungu huku akiwa hajawasamehe mtu. Unakuwa na kinyongo na mtu, unakuwa umekosana na mtu haujamsamehe, unaenda kuomba hili eneo, tambua hauwezi ukalifikia. Unaenda kuomba Mungu sio baba yako, hili eneo hauwezi ukalifikia. Unaenda kuomba haujaupata kwanza ufalme wa Mungu, hili eneo hautalifikia.
Unaenda kuomba ukiwa ukipayuka payuka na kufanana na watu wa mataifa, ukiomba vitu vya dunia hii, ukiomba ujenge, ukiwa na maombi ya vitu vya dunia hii kama mataifa wanayoyatafuta, basi hautalifikia eneo hili mbingu ya saba, na uwezo ukaketi hapo. Kwa hiyo kinachokuta sasa ni kukataliwa kwa maombi na kukataliwa kwa mtu. Kumbuka maeneo haya manne yanamwakilisha mtu mmoja tu. Maombi yanapokataliwa inatokea na mtu amekataliwa. Kwa hiyo jambo lingine, usiwe mnafiki. Usiwe mnafiki. Tena msalipo, msiwe kama wanafiki. Ina maana unapoenda kusali ili ulifikie eneo hili, unatakiwa ukae kwanza ujue mtu mnafiki ni wa namna gani. Mtu mnafiki ni wa namna gani. Kwa hiyo usiwe kama mnafiki. Amen, amen. Kwa leo niombe tuishie eneo moja kulingana na uvivu wa watu kusikia. Nitakuja niendelee maeneo matatu yaliyobaki, lakini nitaanzia hili eneo la kwanza, eneo la maombi, kwamba unapoenda maeneo haya, maeneo manne mbinguni yanamwakilisha mtu aabuduye katika Mungu aliyeko duniani. Ina maana ukifanya sawasawa unalifikia eneo mojawapo. Unapoyafikia haya maeneo, basi unakuwa umeonekana mbinguni, unaonekana umeketi mbinguni na thawabu yako unaipata. Lakini bila kuyafikia haya maeneo manne yaliyoko mbingu ya saba, hauwezi ukaketi mbingu ya saba na wala huwezi ukapata thawabu yako, na mambo magumu yanaweza kukupata. Mungu akubariki sana. Usiache kusubscribe, kugonga alama ya kengele hapo, usiache kulike hapo, usiache kucomment. Kama unataka mwendelezo wake, comment hapo, nimebarikiwa, naomba mwendelezo wa somo hili. Amen, amen.